Wakati wa nyuma sisi tulikuwa tunatumia mikoko kwa kujengea, kwa kuni, lakini kulikuwa na kuelimishwa jinsi ambavyo athari ambazo zinatuface kwenye bahari. Tukabidi tuanzishwe youth ama vijana kijijini kuelimishwa jinsi ya athari ya mikoko, tukabidi tupande mikashorina. Njia mbadala ya kutumia mkoko, unaweza kutumia mkashorina kwa kujengea ama kwa kuni, kwa sababu mkashorina unakuwa haraka kuliko mti wa mkoko. Kwa jambo la kwanza imetufaidisha kwa sababu kama mimi na boma yangu na watoto wangu, na ukiangalia tegemeo langu ni hapa. Ile pato ambalo ninalipata kwenye mradi huu nasaidia watoto wangu. Pili, pia kijiji ni manufaa kwa sababu mtu anaweza kutembea sehemu za mbali huko, mikoko hakuna ama nini, akija hapa anajua umuhimu wake, akiambiwa mti huu unaitwaje, ama kuna wanafunzi wa kutoka sehemu za bara wanakuja Gazi wanafanya research kuhusu mangrove. Ile pia ni faida ya kijiji. Mgeni akija, mwenyeji hufanya nini? Upona. Ikiwa mwanafunzi ametoka kule, wakina mama wana biashara zao majumbani, wamekuja kama kufanya mambo ya sayansi, kufanya transit, wakija wakiwa na biashara zao wamenunua, wamepata manufaa, kupata manufaa, wamepata yale manufaa, kwa sababu ile pesa ambayo imetoka kwa mikononi mwao ndiyo faida ya ile kijiji kupanuka.